Jua kuhusu familia yake, kuhusu mabeshte wake, cause mi sikuwa ijua beshte zake ama family members. Ikawa anani bribe na do. Sasa mi pia naye nikipewa do naachana na story. So tukadate, nikaamua sana. Mam na yeye church, yeye na kanisa amngemtenganisha. So like mama akilala usiku aka have such a dream. Sasa kunielezea morning, ananiambia ati aliota like nikiwa nimewekwa mahali nimefunikwa na kitambaa. Nikamwambia hosi nilienda na nikafanyiwa check up, nikaambiwa niko sawa. So ikawa ananificha vitu zingine, akaniuliza kitambaa nilitumia kujipanguza iko wapi. Nikamwambia like iko washroom, but niliacha nimeisoak juu ilikuwa ya white, so ingetoka blood hiyo time. Na Sunday nikaambia mam nitakuja, nitajipanga, nitakuja twende kanisa. So Sunday kufika, ile unasikia uzito, unasikia yani nikaa hutaki kuamka, like nikaa kitu inakupush tu usiende. Nikashindwa kugonjeka tena, mtoto anagonjekea nini? Na ni juzi tu tumetoka hospitali, mtoto ako sawa. Unapata mtoto anachemka mwili, unapata saa zingine amechemka mwili alafu amekaa tu hivi, macho imesimama tu, yani hadi na hizo usiku like ati alikuwa anatoa watoto kafara. Hiyo corpse niliona huko ilipata ni ilikuwa mtoto wa mtu alitoa kafara. And hizo corpse haufai kuzika, unafaa unazieka hadi zina oza, lakini unajua si ile kuoza ati ya kunuka. Kuna naiona tu na my physical eyes, mimi naona hakuna nyumba, lakini pastor anasema kuna nyumba. Sasa mimi nashindwa, ananiambia kuna nyumba aje na mimi naona uwanja. So akaniambia we have to, yani tunafaa to pray, yani tuombe ile ya kabisa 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 ndio.
Welcome to today's episode of Beer Talking, where it is always about to tell to inspire. Life is spiritual, and I will keep bringing these stories until we get to the point, because we are losing our young ladies to weird situations, to these men. You know, these men are coming into our lives, and you just find yourself in love na hujui intentions za mtu, kumbe these people are up to no good. I want us to listen to this story tujue how things transpired in the life of this young lady, and karibu sana and listening. Hello.
Hello.
Hello sasa.
Poa.
Oh, mi naitwa Mercy, huwa naweza sikiza watu, nasikiza stori zao 'cause na believe kila mtu ame go through something kwa life yake, na through kueleza story yako mtu anaweza akajifunza yani ichanue tu mtu mahali. So kabla tuendelee, ningeomba utuambie tukuite nani, maana naona umejifunika.
Mi naitwa Caroline Akinyi na mi ni mzaliwa wa Migori. Nimetoka familia ya watoto wanne. Mimi ni watatu. So kuna wanaume wawili mbele. Alafu sasa mimi, alafu sistangu mdogo. Naweza sema hiyo journey haijakuwa rahisi, tukiongelelea kwanza sana sana pande ya shule. Imekuwa a bit challenging cause sisi tumereziwa na single mother. Yeah, like dad alipass tukiwa still young. So journey haijakuwa easy cause mahitaji ni mingi and mama ako alone, kazi pia kupata ni ngumu, so like ilikuwa tu vibarua vibarua. Yeah, ndio at least tupate hata food. So naweza sema journey ya kustudy imekuwa hard, but nili struggle cause ulikuwa unapata like sometime narudishwa home, inabidi naenda hustle na mom ndio nipate ya kulipa fee. So unapata like nikirudi shule Napata syllabus iko ahead kwa sababu unajua Mwalimu hawezi kungoja ati umeenda kutafuta school fee.
Umebaki nyuma.
Yeye ataendelesha syllabus. So napata inakuwa challenging kucatch up juu pia time hauna time ya kustudy sana. Yeah. But nilijaribu nikamaliza primary, nikaenda high school.
Na hizo mashida tu.
Yeah. High school ndio ikakuwa challenging sana, nikakaa like term mzima nyumbani bila kuenda.
Kabla uingie.
Yeah.
We.
Juu unajua pia walimu hawajui shida unapitia, so hata ukiwaelezea wanaona like nikaa unadanganya ama maybe hutaki kulipa. So nilikaa term mzima nyumbani. So time nilirudi nikapata yani syllabus iko ahead hadi nilitaka ku drop out juu sasa nilishindwa like sasa hizi zote nitacatch up aje, but acha niseme maybe ni God siku drop out. And nilijaribu, nikajaribu catch up na wengine. Nikapata time nilifika form 4 nikatoka na grade ya C minor.
Kai, kwa hizo struggle zote bado ulimanage kumaliza?
Yeah. Nikatoka na C minor. So after nitoka na C minor nikatamani sana kujoin campus ama college ama nini yoyote tu, but pesa ikawa challenging.
Na hivyo venye una struggle hivyo na wengine hao watoto wengine sasa, kwani wanasoma hata?
Like hao wawili wa mbele venye walimaliza class 8 iliishia hapo juu sasa hakuna venye mama angeweza kumanage kutulipia si wote high school.
Oh, so wewe hata ndo ulishughulikiwa kiasi.
Yeah. So wali drop out. Mi ndo niseme acha nimefika form 4. Yeah, so time nilimaliza form 4 nikatoka na C minor. Nikataka sana kujoin but pesa iko inapatikana. So like nikasema acha nitafute do at least niende course. Juu nimekosa pesa ya kuenda campus. Ni join course. So nikajaribu.
At least uende ujifunze ka kitu.
Yeah, so nikajaribu nikalipa nini ya kwanza, nikaenda course ya beauty. Nikafanya fanya, ikawa bit challenging juu bado unajua lazima uhustle na shule pia iko hapo inakungoja uende.
Oh, una hustle, bado wewe ndo unajilipia.
Yeah.
Ui.
So nikaona ni challenging cause unapata most of the time inabidi niende hustle. Yeah, juu sasa nikisema niende classes, pesa ya kulipa hizo classes itatoka wapi nisipoenda hustle? So nikaachana nayo, sikumaliza nikapata certificate, so nikaachana nayo. And nikabidi nimeanza kwenda tu vibarua, like unaitwa kufua za hoteli. So iko time nilipata ya hoteli and nikafanya fanya hapo. So time nilikuwa nafanya hapo, at least napata kidogo natuma nyumbani, hiyo ingine najishikilia nayo.
Oh, so bado ulikuwa at least unawasupport, eh?
Yeah. Sasa venye niliendelea kufanya kazi hapo ndo nilienda nika
Kwa hoteli ulikuwa unafanya kama waitress ama mpishi?
Ah, nilikuwa nafanya kama waitress. So hapo kwa hoteli after nikafanya like for one month, nilikuja nikapatana na msee jamaa hapo, alikuwa customer. So like venye tulipatana hapo ikawa tunaonana tunaonana, but unajua for the first time hamwezi kuwa mnaongea like hivyo. So like tulikuwa tunaonana tu ile namserve nini nini, ikaenda hivyo tukaanza kuwa mabeshti, ikawa tunaongea salamu hapa na pale.
Ni ile alikuwa mzee wa kukuja kuja.
Yeah. So ikaenda like for 3 to 4 weeks, acha tu niseme one month, tuka exchange numbers, ikawa ni kuchat, kucall, late night chat na calls. So venye tuliendelea kuwa mabeshte nini nini, akataka kunijua more. Okay, like nikamwelezea mimi background yangu si poa cause nimetoka kwa familia haijiwezi sana and yeye anakaa msee ako na do. So vile nilimwelezea nini nini, akataka nirudishe shule, nirudi nisome hiyo campus nilikuwa nataka. But nikamwambia saa hii hapana, sioni kaa niko na hiyo time ya kurudi wapi, ya kurudi shule, cause ni mimi bado na support mom home. So hii kazi siwezi wacha.
Huwezi acha.
Oh, tukaenda tukiongea hivyo nini nini, tukamaliza one month, something ikaanza kugrow between hapo. Sasa time alini ask kama tunaweza date, nikamwambia nipe time nifikirie, cause pia unajua relationship kuhandle si rahisi.
Especially kama bado uko na issues za home, eh?
Yeah. Unajua naweza tamani anielewe, lakini yeye hawezi nielewa juu hayuko kwa situation mimi niko. So nikamwambia nipe time nifikirie. Nikakaa nikasema, yani si unaona kale ka akili kadem ati huyu msee ako na pesa, naweza pata everything nataka kutoka kwake. So hiyo mind ikawa inanipush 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 hadi nika accept. So vile nili accept, nilikuwa na high expectations juu naona ako na do, ako na gari. So time nilimwambia nimekubali, first first times ikawa poa, like out, shopping, gifts. So after hapo tukaenda home, akaona mum, ikawa pia na support mum hapa na pale. So huyu jamaa tukaendelea kudate, tukaendelea kudate. Nikataka sana kujua source ya income yake, yani anafanya kazi wapi, juu sikuwahi muuliza.
Oh, ulikuwanga tu uko mnaonaonana lakini hukuwahi jua into details anafanya nini.
Yeah, sikuwahi jua. So nikataka kujua, so ikafika time nikamuuliza, ikawa anataka tuvurutane kuniambia kazi anafanya. So like kitu alikuwa anafanya ndio niache maswali, like si unajua tu mademu ukionyeshwa pesa enough unaachana na mambo Zingine, so unaweka maswali kando.
Na maswali.
So time nilimuuliza nikaona anataka tuvurutane. Sasa kuruka hiyo story akanitumia do. So kunitumia do, nikaona na hakuna kitu nakosa. Sasa kutaka kujua kile anafanya inanihusu na nini? Hainihusu cause mimi kenye nataka napata. Okay, sasa time ikawa nikitaka kujua kuhusu familia yake, kuhusu mabeshte wake, cause mi sikuwahi jua beshte zake ama family members. Ikawa anani bribe na do. Sasa mi pia naye nikipewa do naachana na story. So tukadate, tukadate, nikaamua ni move in. So time nili move in, tukakaa first month vizuri bila issues. Second month a bit kidogo, juu unajua relationship hazikosi up and downs. So ikawa tunavurugana kidogo, lakini pia unajua baby girl ukiletewa do ama uletewa gift unasahau na mambo mob. So time story ilianza kuwa hard ni time tumemaliza 3 months kutoka ni move in. Ikawa sasa ni late nights, unapata anakam late na akikam kuna venye ana act weird. So iko time ilifika nikamuuliza mbona the sudden change behavior. Ikawa sasa anataka tu tuvurugane, iwe vita, eh. Ukiuliza anakuuliza unamuuliza kaa nani na hakuna kitu unakosa, anakuprovidea kila kitu, unataka kujua kile anatoka kwa nini. So ikaenda hivyo nikashika ball.
Kai.
So time nilipata ball nilikuwa happy cause nilikuwa naona mtoto atagrow kwa environment iko sawa juu pesa Pesa iko.
Iko.
So through this ball ndo saa nilikuwa naona shida cause ungepata sometimes naamka usiku hayuko kwa bed, ukimtafuta hayuko.
Kai.
So like na ungemuuliza alikuwa tu na excuses mingi. Like unasikia mara alikuwa kwa call na boss wake, mara alikuwa na meeting, mara alikuwa sijui nini. Sasa iko time niliamka kitu 12, around 12 AM.
Usiku.
Yeah. So venye niliamka nikapata hayuko bed. Nikatoka kumwangalia, nikamwangalia hadi nje kwa compound, sikumuona. Nikarudi kwa nyumba. So kurudi kwa nyumba nilikuwa na hiyo siani, siko at ease kwa sababu usiku hiyo masaa mtu anaenda wapi? So like kufika morning kumuuliza, akaniambia ni shughuli ya wanaume nisimind.
Nikasema maybe ni nini, ni yangu tu, ni imagination zangu, nisifikirie vitu mob. So ikawa vitu inaendelea kuhappen, vitu weird, unaweza pata naweza osha nguo za ndani, saa zingine unapata kuna zenye ziko missing. So like unajua vitu kama hizo huwezi uliza, huwezi muuliza wewe juu hizo ni nguo zako za ndani. Sasa yeye utamuuliza aje na ni zako wewe?
Na si ati mnavaliana.
So like nilikuwa pata maybe nasema maybe ni mimi nime misplace. Ikienda hivyo vitu something, yani nikaanza kufeel mwili siko sawa. Like huyu jamaa like nikaa alitumia nguo zangu za ndani, alikuwa in cult, alikuwa kwa cult na sikuwa najua.
Na ulikuwa unaanika nje ama ndani?
Ndani ya nyumba, like sasa unajua amejenga. Si ati ni kushare ati ni plot ama nini.
Si ati kwa plot hivi.
Amejenga. Hapana. Sasa ndio maana nilikuwa nasema maybe ni mimi nime misplace juu si ati ni mtu ataingia achukue ama imepotea ni nini, hapana.
Ama ati mtu atachukua kwa kamba, hakuna mtu anaingia.
So mi sikuwahi fikiria sana juu pia most of the time hakuwa home. Yeah. So nikasema maybe ni mimi tu nime misplace place nimeweka. Nikaanza kufeel mwili weird. Nikafikiria maybe ni ile nini ya pregnancy, venye mtu mwili hu feel bad time ako pregnant. So sikufikiria kuihusu sana. So time nilitoka huko nikienda home kuvisit mom. After nitoka sasa, after hiyo 3 months nikaamua kurudi home kuvisit mom. So time nilifika home, mama akaniuliza like, mbona uko hivyo, unakaa weak, like hauko sawa na si ati kuna kitu unakosa, mbona uko hivyo? Nikamwambia hadi mi sijui, mi maybe nafikiria ni effects za mimba.
Mimba saa ingine huwa inakunywa kunywa mtu.
Sasa time tuliongea, hata mom pia haku give much of a thought juu hata yeye alifikiria hivyo. So tukaongea na mom hiyo siku hadi ilibidi nilale kwa mom. So like mama alikuwa prayerful woman. Unajua mi sikuwa into church like hivyo sana. Mom na yeye church, yeye na kanisa hamngemtenganisha. So like mama akilala usiku aka have such a dream. Sasa kunielezea morning, ananiambia ati aliota like nikiwa nimewekwa mahali nimefunikwa na kitambaa ya red na ni kama natolewa kafara. Nikamwambia hiyo ni ndoto. Sasa kafara natolewa na nani? Mimi niko na nini ya mtu kunitoa kafara? Tukasema ni ndoto na tukaitupilia kando. So akaniambia hata kama ni ndoto, ndoto kama hizo hazikujangi tu hivi hivi. Kuwa unaomba hata kama si kila siku ama kama si kila time, once a day ama once twice a week. Nikamwambia nitajaribu juu mimi naye na maombi we.
Ujuangi sana.
Ai, Hapana, sikuwa into prayer sivyo sana. So time nilirudi home, akanishow ukifika home omba first. Nikamwambia nikifika maybe nikikumbuka nitaomba. So vile nilifika home, like kwenda tu kwa gate, hata hiyo story ya maombi sijui ilipotelea wapi, hata sikukumbuka. Sikukumbuka kuomba.
Juu si kitu ulikuwa umezoea.
Yeah. So sikukumbuka, mi nikaingia nikaanza shughuli zangu. Akanicall akaniuliza ama nisharudi, nikamwambia ya nisharudi. Akaniuliza na mbona singengoja niende, nikamwambia hapana, nimeona tu nifike home.
Oh, alikuwa anataka yeye mwenyewe akukujie.
Yeah. So time nilirudi home, nikaenda kwa bedroom, master bedroom. Kufika napatana na kitambaa ya red and something tied. Sijui sikuwa naelewa ilikuwa nini, kwa sababu ilikuwa tied tu na mavitu mob mob, alafu imedungwadungwa tumwiba around. Mi sikuelewa ni nini. So time alirudi nikamuuliza ni ya nini, akaniambia ati ni ya just kudecorate. Unajua Matajiri nao hizi vitu unaweza wapata na vitu zingine weird, lakini wanakuambia ati hizo ni za kudecorate nyumba, sijui nini nini.
Kudecorate.
So mi vile aliniambia hivyo,
Ukaachana na ukaona maybe wewe ndo mshamba, huelewi hizi vitu.
Maybe ni mimi sielewi hizi vitu juu sasa mimi nitaelewa wapi na mimi kule nimelelewa
Hamna vitu mingi.
And Ikawa nikilala usiku kuna vile na feel pain kwa tumbo, lakini nikiamka morning niko tu fine. Sasa ilifika time kuna kitu sasa ilianza kunifanya ni feel weird. 'Cause iko time nimeamka nikapata niko na damu na sikuelewa ni ya nini, so mi nikafikiria ni miscarriage.
Kai.
So time nilienda hospitali kuangaliwa, check up, nini nini, nikaambiwa niko sawa.
Na ulikuwanga unaenda clinic?
Yeah, nilikuwa naendanga clinic. So time nilipata damu asubuhi, nikasema acha ni rush hospitali nijue ni nini. So venye nilienda kupimwa, daktari kuniambia, ananiambia mi niko sawa.
Uko sawa.
Nikashindwa nakaa niko sawa, damu ilikuwa Na ilikuwa ya nini?
Damu ilitoka wapi?
Daktari akaniambia medical results inaonyesha mi niko sawa, sina shida. Mtoto pia ako sawa. So time yenye nilirudi home nikamconsult, nikamwambia venye niliamka morning nikajipata. Akaniambia maybe tu ni damu kidogo tu ya hapa na pale ilitoka.
Ilitoka.
Ndio akaniuliza ati kaa nilifika hosi, nikamwambia hosi nilienda na nikafanyiwa check up, nikaambiwa niko sawa. So ikawa ananificha vitu zingine, akaniuliza kitambaa nilitumia kujipanguza iko wapi. Nikamwambia like iko washroom, but niliacha nimeisoak juu ilikuwa ya white, so ingetoka blood hiyo time. Niliacha nimeisoak. Like akanikelelesha ati na soak mbona? Nikamuuliza kwani ni vibaya nikisoak? Lazima nisoak ndo niweze kuifua. Ati hapana, ukitumia unatupa. Nikamwambia damu kutupa hivi hivi si vizuri.
Si vizuri.
Nikaona amerush akaenda washroom akakaa akatoka. Akatoka na hiyo kitambaa akaniambia like vitu kaa hizi ukitumia unatupa, haifai kaa kwa nyumba. So akachukua kitambaa na akatoka akaenda. So kutoka akaenda hiyo day hakurudi. Akanicall leo ati atakuwa late, akona late meetings sijui na clients nini nini. Ah, nikamwambia ni sawa, bora huu ukuwe safe, mi niko sawa. So like mi nikarudi kulala. Kurudi kulala nikaanza kufeel usiku nika siko peke yangu. Hii nyumba nikaa siko peke yangu. But sasa singefikiria vitu mingi juu sasa ile nyumba kama tuko wawili, yeye akienda ni kumaanisha niko peke yangu. But unajua kuna ile tu ka feeling una feel like hapana, there is something or someone watching. So like hiyo siku hata sikulala, nilishindwa kulala juu nilikuwa na feel tu, nilikuwa tu na kifeeling kingine ki weird. So time ilifika 10, ilifika saa 10. So fika saa 10 kitu ikaniingia like niombe. And unajua sijui kuomba, so like ni ile tu ya juujuu. So time naomba na feel kuna sijui niseme kispirit ama kienergy kinanipusha away nisiombe.
Una feel unakuwa au interest haiko, una nguvu.
Yeah, like nataka niombe lakini kuna kitu tu inanipush niachane nayo. So nikajaribu nikaomba at least Our Father, hata kama sikumaliza yote. Time nilimaliza tu kuomba nikafeel at ease.
Ka weight fulani kamekutoka.
Like nikaa mtu tu amenitolea tu mzigo mzito nilikuwa nimebeba. Kufika morning nika call mom. So time nilicall mom, mama akaniuliza like after umeomba umefeel aje and venye uliomba uli experience nini? So nikamwambia like mom, unajua mimi siwezi sema, siwezi eleza. Mi venye tu niliomba nikafeel tu niko at ease. So mi siwezi eleza, sijui. Haya, akaniambia we maliza kile unafanya ukuje nyumbani.
Kuje
So after nilimaliza nikajitayarisha nini nini nikaenda home. So kufika home nikamuelezea venye nilikuwa na feel at ease hadi kufika hapo saa 10. Ndio nikasema niombe. So ndio nikamuelezea hadi venye niliomba nikafeel nikaa kiburden kimeliftiwa. Mama akaniambia kuna kitu, kuna kitu.
Kwa hiyo nyumba kuna kitu. Sasa nikamuuliza kitu gani, juu mimi sijaona anything awkward. Mi naona tu vitu ziko sawa. So akaniambia wewe maybe wewe huwezi ona cause wewe kitu ya kwanza hata hujui kuomba. Na ndio ni kweli mimi naye sijui kuomba. So time nilicall aliniambia tuende na yeye. So unajua singeenda tu na mami hivyo before ni muinform. So nikamuinform, nikamcall, nikamshow nita home na mam. Akaniuliza mbona. Nikamwambia like hiyo nyumba ukiwa yuko na feel tu siko at ease. Acha at least niende na mam ndio nione shida ni gani. Maybe ni mimba inanifanya hivyo, siwezi jua. Na sasa unajua nikiweza patwa na shida katikati ya usiku na niko peke yangu.
Na yeye kwani ashindangi?
Yani ule mtu wa unamwona mara moja moja, na hadi kulala kwa nyumba unaweza pata mlianza kulala naye ukiamka uko peke yako.
Kai.
So tukavurutana kidogo hiyo story ya kwenda na mam, but mwishowe akakubali. Tukatoka home tukaenda na mam. So like venye tu mama aliingia, kuna venye tu alifeel, mi siwezi eleza. Kuna venye alifeel na akaniambia hii nyumba kuna venye iko. Akaniuliza like kama huyu mwe tunakaa na yeye, juu si ati tulikuwa married, ni ile tu nilimove in nikaenda nikapata ball. Akaniuliza ama huwa tunaomba, nikamwambia like no, hapana. Na akaniuliza kama nisha check background ya huyu, nikajua everything, family, job, yani background tu yake. Nikamueleza iko time nimetaka kujua, lakini ni like hataki kuniambia. Like unajua naye pia kama mtu hataki kuambia kitu huwezi mforce. So akaniambia like wewe huwezi ona vitu zingine zikikaa awkward ama weird, unaweza mtu tu kukuambia background yake shida iko wapi. Nikamwambia mimi venye nilimuuliza nikaona ni kama anataka tuvurutane, alafu najua pia kufunikwa macho na pesa, gift, naachana na stori zingine. So akaniambia kuna venye hii nyumba iko and tunafaa tuende church tukiwa pamoja. So venye tuliongea na mam, hata hiyo siku hakurudi. Nikamcall nikamwambia vile tumeongea na mam. Kusikia mambo ya maombi akaanza like maombi ya nini, yako sawa, hakuna maombi anataka, mwenye anataka maombi ni mwenye anataka kitu na yeye ako na kila kitu anataka.
Ehe, hataki anything inahusikana na maombi.
Yeah. So hadi time nimwambie basi wewe kama utaenda mimi nitaenda. Maybe tuna face something spiritual na hatujui. So kumwambia mi naenda, akaniambia like ukijaribu kwenda kanisa nisirudi kukupata. Nikamuuliza kwani kwenda kanisa iko na shida gani? Na ni mimi naenda, sijakwambia uende na mimi, nimesema ni mimi naenda. Ati like ukienda kanisa mimi nisirudi kukupata nini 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 nini. Hadi mi nikaanza kushuku kitu. Sasa mtu atakataa aje surely uende kanisa na si ati unaenda na yeye, unaenda peke yako. Okay, sasa time nilitoka nikarudisha mam home. And on a Sunday nikaambia mam nitakuja, nitajipanga, nitakuja twende kanisa. So Sunday kufika, ile unasikia uzito, unasikia yani nikaa hutaki kuamka, like nikaa kitu inakupush tu usiende. Unaona ikiwa kifeeling kiuvivu, eh?
Kuna tu force inakuvuta ukianza kama una concentrate na maombi ama kanisa.
Yeah. Sasa venye nilienda nilijiforce tu nikaenda hadi nikaambia mama by the way, hata kwa barabara nimekuwa na challenge cause kitu tu inanifanya tu ni feel nirudi, nirudi nisiendelee. So time nilienda na mam tukaenda church. Kuenda church kufika tu hivi, like huyo pastor akaniona tu nikiingia akaniita mbele. Akaniuliza niko aje, nyumba yangu kule nakaa, nikashindwa anajua nakaa kwa nyumba na mwanaume aje, na mimi hakuna kitu nishamueleza. Akanieleza nafaa kumtafuta tuonane maybe after service ama nini nini. So tukaongea hapo kidogo kidogo, akaniambia service ikiisha tuonane ndo tupange siku tupatane. Nikamwambia sawa.
So after service akanipea namba, nikampatia yangu, akaniambia atani inform siku yenye ako free niende at least prayer service jioni kanisa. Nikamwambia sawa. So tukatoka nikarudi home. Kurudi home nikampata kwa nyumba, akaniuliza like, yeah, kwangu.
Umerudi kwako ama kwenu?
Nikarudi nikampata kwa nyumba, akaniuliza nilikuwa wapi. Nikamwambia nilikuwa church, kwani kwenda church ni vibaya? Tukavurugana, tukavurugana, ikawa ni vita nini nini, na ujue tukivurugana hataki kunikaribia. Nikashindwa mbona huyu mtu hataki kunikaribia. After kuvurugana, hata hiyo siku kulala alilala room different na mimi. Hatukulala room the same. Sasa usiku nikaanza kusikia masauti. Like unajua ile hiyo nyumba sasa niko na uoga. Hakuna venye niko na peace ati naweza lala tu. Nikaanza kusikia masauti usiku. Ai, nikaamka niangalie. Like ni ile unataka kujua ni nini lakini pia uko na uoga. So time niliamka nikaenda nikasikia masauti kwa room alikuwa amelala. Nikajipea tu ile nguvu nikaenda. He, wacha mimi nifike. Nenda napatana na kichwa, sijui ni ya mtu ama ni ya nani ama ni ya nini, sikuwa naelewa kwa room alikuwa.
Wapi?
Like hiyo room sikuwa na ile interest ya kuingia sana juu hadi ilikuwa ni kaa store.
Kulingana na wewe ulikuwa unajua ni store.
Yeah. So venye nilienda nikapata, yani hiyo room venye imedecoratiwa hapana.
Hii si store.
Hapana. 'Cause unapatana na vitu zingine weird, unapatana na hizi horns.
Pembe.
Yeah. Unapata nilipata huko sijui kuna horns. Ile stuff niliona ile siku kwa bedroom, nikaenda nikaipata huko. Napata kioo ingine, alafu kuna kabasin iko na maji ndani. Lakini si ile maji mingi. Alafu kuna mirror, kuna vitambaa nyingi za red. So like venye nilifungua tu mlango kuona huko like nikastuka.
Kai.
Kwa sababu sikuwahi expect kitu kama ama kuna room kama hiyo.
Yeah. Ah, tangu uanze kuishi kwa hujai kujua hata kuna room ina exist kwa hivyo.
Hapana. Sasa time niliingia ndani ni ile tu kunini ujasiri nikafika ndani. We, wacha nifike ndani. Nenda napata sijui ni kichwa ya mtu, sijui ni nini, alafu kuna corpse. Nikaenda nikapata corpse. Nika ule mtoto nikisema miaka ikiwa imeenda sana ni hajafikisha 10, ako around 10, 9, 8 huko.
Kai.
So ile kushtuka nika faint.
Kai.
So mi after nimefaint, mi sijui mi niliamka nikajipata nimerudi kwa room. So yeah, niliamka nikapata niko kwa room.
Ukiamka uliamka ukiwa kwa room.
So ni kuamka na feel like unajua kuna vile unaweza amka usikie mwili uchovu, ushindwe kwani ulikuwa unafanya nini? Nashindwa kwani nini nimefanya, nasikia tu uchovu, yani nasikia mwili haiko sawa. So alafu nikijaribu kukumbuka vitu zingine zinanikujia, lakini zinakuja ninasahau. So time nilimuuliza akaniambia maybe ni imaginations zangu. So like nikamwambia hapana, si imagination, ni kitu mi naona niliona.
Unajua kitu unaona, uliona, ehe.
Eh, niliona. Akaniuliza uliona nini nini, sijui nini nini nini. So nikamwambia hapana, nataka leo kuangalia hii nyumba, nataka kuingia kwa kila room. So venye tulianza kwenda naye kila room, kila room, kila room, kila room, nikashindwa tena, hakuna kitu nilipata. After kuzunguka hakuna room kama hiyo niliona, nikashindwa kwani hata mi nikaanza kuona nikaa ni imagination juu sasa kama kulikuwa na
Pia wewe umeanza kuona ni kama hauko sawa.
yeah, juu like kama nilienda hapo na nikaiona. Sasa tena ati tukizunguka siipati room kama hiyo. Si ni kumaanisha maybe ni mimi niliona vitu zangu. Kumbe time yenye alinichukua akanitoa, alitoa everything and that room sijui venye alifanya, I don't know. Si ikuwa hapo tena.
Wakati ile siku time ulijipata uko sawa na uko kwa room ingine, alikuwa ashakilia kila kitu iko pale.
Yeah. So Nikaanza kuona like hadi nikaa ni mimi nimeanza kuona nimeanza kuwa wazimu kwa sababu sasa naona vitu tena nikirudi kuangalia hakuna.
We ni wazimu.
Ikawa kutoka hiyo day naona vitu weird, vitu weird, vitu weird. Like naweza ona nikaa naona kispirit, the next moment hakuna. Like unaweza pata tunatembea na yeye ama tuko kwa gari, nasikia sauti lakini ukiangalia uoni. Ai, nikaanza kuona hadi mi siyuko sawa. Akaanza kuniambia, alafu yeye pia ananiweka ile mind ya siko sawa ndio niache kufuatilia vitu zingine. So like unaweza pata namwambia kitu, ananiambia hizo ni imagination, ni nini, nafaa kwenda kuona psychiatrist niangaliwe shida ni nini. Nikamwambia hapana, mi najua niko sawa, hakuna kitu kama ati na imagine vitu. Hapana, mi najua kenye naona ni ukweli. Like ikanipush, yani nikaanza kuona vitu mingi, yani zikanipush to the point hadi mi nikaona sasa hapana, hata mimi sasa ni wazimu.
Uko na issues za kichwa.
Yeah. Juu sasa itakuwaje unaona kitu, the next moment hakuna, utaeleza ni nini? So time nilienda kuona daktari, daktari akaniambia nafaa nipange session na yeye. Okay, tukapanga session, nikaenda nikamuelezea, akaniambia kuna cases kama hizo pia ashai deal nazo, lakini yangu it's kinda ordinary ama weird, cause namwambia hizi vitu naziona kwa nyumba, kwa nyumba mahali naishi. Akaniambia hii kitu maybe iko beyond my nini, beyond physical, inafaa nitafute spiritually. Sasa kuambiwa hivyo, like huyu mtu pia anataka nieke, alafu sasa ataki ile communication kati yangu na mum, like hadi phone sikuwa natumia simu. So like ikawa sasa huyu mtu venye ameniweka hataki nitoke nje hiyo nyumba, na nikitoka tuko na yeye. So ikaenda ile communication kati yangu mi na mum ikaenda ikaisha, hatukuwa tuna communicate. Aya, ikakaa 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 ikakaa, hizi mambo zikiendelea hadi sasa mi nikaona na chizi, yani nimechizi ile ya kabisa sasa. Ndio siku moja akiwa ametoka ameenda, alisahau simu kwa nyumba. So venye alienda akakoliwa. So after kupigiwa simu, nikapick.
We.
Kupick, nikasikia sauti ingine, yani ni kibass, sijui niite kinini, like ni kama inamuinstruct. Like nikaa alikuwa kuna sacrifice alifaa kutoa, unaona? So mi ile kustuka nikashake hadi nikaangusha simu. So time alirudi, time alinotice hana simu, akarudi.
Akarudi.
So kurudi akapata naye mi ni ile like niko tensed na kenye nimesikia. So venye alichukua simu akaniuliza ni nini imehappen, nikajaribu najaribu kumwelezea, lakini hadi mi sasa niko na uoga. Juu nikaa huyu mtu sasa simjui tena, ni mtu tunaishi ni lakini nikaa simjui tena. So kumwelezea akaniambia hapana, maybe ilikuwa wrong number, nini nini, hakuna kitu kama hii, hakuna kitu kama hiyo. Aya, tukaendelea kuishi, vitu zikaanza kurudi like ni normal kidogo. Kapata most of the time sasa ako home, ana spend time na nini na mimi. Yani ni ile sasa nikaanza kuona nikaa ni mimi nilikuwa na imagine vitu. So venye tulikaa tukakaa tukakaa tukakaa, tulikaa hadi ikafika saa time nakaribia kudeliver. So time nilikaribia kudeliver, Yeah, nimevumilia juu sasa nilikuwa naona ni mimi naona vitu, si hakuna kitu kama hiyo.
So umevumilia tu. Kwa akili yako sasa ulikuwa convinced wewe ndio uko na mambo zako.
Mimi nilikuwa convinced ile kabisa na hakuna mtu angenitoa hapo. Nilikuwa naona ni mimi ndio naona vitu zangu. So time yenye after nimekaribia kudeliver, usiku tena kuamka nikapata niko na damu.
Ai.
Nikashindwa hii damu tena ni ya nini? Akaniambia maybe wewe ni shida uko nayo ya mwili, juu hakuna venye utaniambia ati una bleed na hujui una bleed na nini na uko pregnant. So Kufikishwa hospitali, like ikabidi tu nimezaa premature. Like hakuwa amefikisha. So like after tu kujifungua hivi kufika nyumbani na mtoto, mtoto akaanza kuwa mgonjwa. Unajua ukizaa mtoto premature at least mtoto anawekwa kwa incubator, unakaa hosi for some time ndio Yeah, ndio madaktari wa muobserve.
Unakaa at least for a few days.
We pia uangaliwe kama uko na any complications. So after tulikaa na tukaonekana tuko sawa, mtoto ako sawa, after tumemaliza a few days tukapewa discharge, tukaenda home. So kufika home siku ya kwanza mtoi ako sawa, siku ya pili mtoi ako sawa. Mtoto akaanza tu kugonjeka. Nikashindwa kugonjeka tena, mtoto anagonjekea nini na ni juzi tu tumetoka hospitali mtoto ako sawa. Unapata mtoto anachemka mwili, unapata saa zingine amechemka mwili alafu amekaa tu hivi. Macho imesimama tu. Yani hadi ya blink. Yani hiyo kitu ilinistua. Ikabidi nimefika hospitali. Kufika hospitali mtoto akiangaliwa ako sawa. Hana shida yoyote, mtoto ako tu sawa, naambiwa maybe ni ile tu joto ya mtoto, lakini mtoto ako tu sawa. So time yenye tena turudi na mtoto, yani tukakaa na mtoto, tukakaa na mtoto wiki kuisha. Mtoto akapass. So like na imagine zile vitu nimego through. Kuona ni kama mimi wazimu.
Kwa hii marriage hujakuanga happy, uko tu.
Yani si hakuna amani. Mtoto akapass. Mtoto kupass ikawa sasa ni mimi nablamiwa. Ati ni mimi siangalii mtoto, ni mimi nimekuwa careless.
Sasa umekuwa careless na hata ulipata mtoto prematurely.
Sasa unajua mimi kitu sikuwa naelewa ni ati nashindwa niko careless aje na kila time niko na mtoto. Unaona? So venye mtoto alipass, blame yote niliekewa mimi. Nikakaa nikijiblame, nikijiblame, nikisema ni mimi ndio cause ya mtoto wangu kupass. Kumbe sikujua ni huyu mtu alitoa mtoto kafara.
Kai.
Like ndio nini income iendelee kugenerate.
Na ngoja kabla tufike hapo, hii time yote delivery, hizi shinda zote, alikuwa supportive?
Like yeah, pesa nayo alikuwa anakupea. Like hakuna kitu niliwahi lack, ndio maana hadi mi niliona nikaa niko na vitu zangu, unaona? Juu unajua ningekuwa na lack vitu ningeona like huyu mtu ako na pesa na mbona na lack hii na hii na hii. Alikuwa supportive kabisa. So venye mtoi alipass, issue ikaanza kuwa kati yetu sasa hatusikizani. Anataka mimi ndiye aniweke blame yote ionekane ni mimi ndio sababu mtoto amekufa. So nikaishi na hiyo guilt, nikijilaumu ni mimi ndio sababu mtoto amekufa. Sasa time nilitoka nikienda for a walk, nikapatana na, sikujua ni pastor cause alikuwa tu hata yeye sijui ni kuenda alikuwa anaenda place ama nini. Akaniambia anataka kuniongelesha. Nikamuuliza kuniongelesha vipi? Akaniambia wewe kuja kanisani.
Kanisani.
Nikamwambia nitamtafuta baadaye, nika exchange number ni nini, nika home. So after kupanga burial, huyu mtu ako anataka mtoto azikwe. Nikamuuliza hutaki mtoto azikwe kwa nini? Akaanza kuniletea excuse ati alikuwa anapenda mtoto sana nini nini, yeye baada ya kuwa ametosheka kumuona, ati anataka kukaa naye. Sasa nikamuuliza unakaa na maiti? Unataka kukaa aje na maiti? Sasa akiwa maiti hivyo
Ai, anataka afanyie nini?
Ndio hadi nilikuwa nashindwa like sasa na ni maiti, unataka kumfanyia nini akiwa maiti? Ati unajua mimi nilikuwa nampenda nini nini, nataka kukaa naye at least angalau nimuone nini. Na mochari pia hataki apelekwe. Like anataka akae kwa nyumba. Nikamuuliza sasa tutalala aje surely na maiti kwa nyumba? Ikawa tunavurutania hii mambo ya kuzika mtoto, hii mambo ya kuzika mtoto. Ikafika to the point mama akaniambia hapana, huyo mtu hapana. Huyo mtu kuna venye ako. Juu hakuna vile unaweza niambia ati mtu bado anataka kukaa na maiti kwa nyumba, hata kama ulikuwa unapenda mtoto kiasi gani, mtu akienda ameenda. So time mama aliniambia huyu mambo hapana, nianze kutafuta venye naomba Mungu. So like nikakumbuka nilikuwa na namba ya pasta, nikampigia na nikamuuliza day, akaniambia wanakuanga na weekdays.
Katikati ya wiki service. Nikamwambia nitakuja. So like venye nilienda huko, alinirevealia vitu zingine hadi sikuwahi expect. Like akaniambia hadi hizo damu venye nilikuwa natoka ilikuwa zote part of the sacrifice. Like hata mtoto ni kimungumungu tu nilideliver, ati mtoto alifaa kufe kwa tumbo.
Juu hata ile mambo ya kitambaa una ukisoka analeta issues, alikuwa anajua ni nini inafanyika.
Yeah. So akaniambia hata kumdeliver akiwa ako alive ilikuwa tu miracle. 'Cause mtoto, hizo sacrifice, hiyo kutoa damu nini nini, ilikuwa mtoto akufe ndani ya tumbo. So like nikashindwa mtu naishi na yeye ama huyu mtu anaongelelea mtu mwingine. Akaniambia hapana, huyo mtu naishi na yeye. Like wewe ashai kuambia source of income yake? Nikamwambia hapana, nimekuwa nikiuliza lakini kuna venye analenga
Analenga story.
Akaniambia huyo mtu ako into cult. Ako kwa cult, like hata hana family member, wote alishatoa nini sacrifice. Ndio maana nikimuuliza ni family member wake inakuwa ni issue. Hataki kunieleza juu hakuna. So akaniambia ati ilifaa huu mtoto wa kwanza akufie ndani ya tumbo and mi pia haikuwa ni survive.
Okay.
So ati hii ndio ilikuwa last sacrifice yake yenye akifanya hakuna kitu anaweza fanyiwa. Hata ukijaribu kumuua uwezi. So like ati hata venye tuli come out kwa hiyo nini yote ilikuwa tu, acha niseme ni miracle. Akaniambia maybe ni maombi ya mama yako ndio ilikuweka hapo. Aka reveal vitu zingine like usiku venye nilikuwa naamka nampata siyuko, walikuwa wanaenda wanapatana hizo usiku. Like ati alikuwa anatoa watoto kafara, hiyo corpse niliona huku ilipata ni ilikuwa mtoto wa mtu alitoa kafara. And hizo corpse haufai kuzika, unafaa unazieka hadi zina yani zina oza, lakini unajua si ile kuoza ati ya kunuka, kuna venye wanazipreserve. So like inafaa ikae hapo iishe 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 hadi ibaki skeleton. So hizo mifupa ndio wanarudisha.
Hiyo ndio ilikuwa plani yake sasa.
Yeah. So like ati after nini imeisha yote imebaki hizo skull ndio anachukua anapeleka kwenye wanaenda kupatana. Akaniambia huyo mtu hadi ni venye hata inamuuma venye nilitoka nikiwa uhai juu haikuwa nirudi.
Ulikuwa Ukufe.
Yeah, ilikuwa nikufe hiyo time ya kudeliver juu unajua kudeliver mtoto amekufa ndani ya tumbo pia ni ngumu. So ye ali expect maybe hii uchungu yote ni nini ndio niende nijifungue ni mtoto alikuwa amekufa.
Amekufa.
Sasa venye nilimzaa akiwa uhai, najua ilimshtua lakini angeniambia, angenionyesha. So akaniambia hizo mambo zote na akanipea mafuta ya kujipaka nikiomba hii holy water, ni water ama ni oil.
Anointing ama holy water.
So akaniambia nikifika tu kwa compound ni sprinkle, then nikiingia kwa nyumba nikiomba niombe nikisprinkle. So nikamwambia mi pia si ati ni venye niko into prayers ati najua prayer ni nini. Akaniambia wewe hiyo kidogo unajua, enda urudie hiyo, uirudie uirudie uirudie.
Ndio utatumia.
So time nilienda nikairudia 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 nikairudia, like nikaanza kuona vitu weird. Unasikia nikaa souls zinalia for justice, something like that, kwa sababu ameishi kutoa kafara. So kusikia sauti weird, mi pia niko na uoga juu si ati niko that strong into prayers ama nini nini.
Hiyo spiritual nini
Yeah, hiyo spiritual war si ati niko that strong. So vile nikaanza kusikia nini, nikaachana nao juu ya uoga. Juu mi pia niko ile ndio natamani sana ni destroy hiyo covenant, lakini pia niko na uoga, sina hiyo nguvu. So venye nilisikia hizo masauti zimezidi, ai hapana, mimi nikaachana nayo. So venye niliachana nayo, huyu mtu ikawa sasa tunapigana. Like ananiuliza naweza leta aje maombi kwake. Like unaweza pata saa zingine tunaongea hivi sauti yake ina change.
Kai.
So vile sauti yake ina change, alafu sasa venye alienda akajua nimejua mambo yake, ikawa amenifungia venye siwezi toka kwa hiyo nyumba. So ikawa naendure hizi vitu peke yangu. Yaani usiku hakuna kulala, unasikia tu spirits zikilia nini nini. Yaani vitu tu weird zilikuwa zina happen kwa hiyo nyumba hadi huwezi pata peace ya kulala, ungelala. Yaani ile nyumba hakukuwa kulala sasa. So like nikashindwa na mimi sasa si yuko that strong in the spirit realm. Nitajisaidia aje? Nikaamua hapa hii battle ni yangu. Hakuna mtu atatoka nje kuja kunisaidia juu pia hakuna venye naweza toka nje kutafuta usaidizi. So like ikawa ni kila siku vita, kila siku vita, kila siku vita. Like unaweza pata unaacha kitu ukirudi hakuna. Unaweza toka ukirudi unapata kumejiandika. Like unashindwa vitu zingine zina happen Si normal kabisa.
Si normal.
So venye aliniambia nimejua, akaniambia we like lazima nitoe sacrifice. So akanipeleka akanifungia kwa hiyo room na akanifunga mdomo cause ile nyumba hata sijui alikuwa ananifunga mdomo kwa nini juu ile nyumba ilikuwa tu peke yake hivi. Hata ungepiga kelele ilikuwa tu kazi bure, ilikuwa tu useless. Juu hakuna kitu ingenisaidia nayo. So kufungiwa hapo sasa ikawa ni siku, ikawa sasa ni mateso, ikawa ni mateso, ikawa ni mateso, ikawa ni mateso. Sasa like ujue nyumba room umefungiwa, sasa ndio niliona corpse vizuri, wachana ile moja niliona. Umefungiwa kwa hiyo nyumba, corpse zimejaa, harufu iko huko, yani sasa huwezi endure. Sasa unajua ile time ni kama kuna kitu alikuwa amefunika nao ndio nisisikie ile smell. Sasa nimejua ukweli kila kitu iko into the open. So like umefungiwa uko ndani, hiyo harufu, hiyo uoga, imagine kama ni mtu mmoja ukiona akiwa amekufa unasikianga hapana. Sasa umezungukwa na corpse. Then ikifika masaa za usiku anakuja anafanya mambo zake hapo, unapata anadisappear. Wewe unaona tu mtu amedisappear, hujui amedisappear aje.
Wewe uko tu.
Yani mambo mimi nilikuwa naona yani Mercy sasa nilistuka, nikastuka, nikastuka, nikasikia uoga hadi sasa ikaniingia sasa sikuwa naona kaa ni kitu. Sasa nilikuwa naona hakuna sasa hata nilie, nipige nduru, hakuna kitu itanisaidia. So like mi nikaona ni kama maisha yangu imefika mwisho. Sasa niliona hakuna njia ingine.
Utatoka aje kwa hii situation?
Hakuna venye nitatoka. So like mi sasa nilibaki ni ile sasa nangoja tu hiyo siku yenye atanitoa kafara juu sasa hata ni struggle na struggle nini? Na struggle nini mimi hakuna, si ati niko na uwezo naweza sema ati tunaweza shindana.
Hata ile maombi ulikuwa umeambiwa at least ujaribu kidogo kidogo hukujaribu.
Hiyo sasa hata Mercy nili give up juu sasa niliona hapa hata hiyo maombi haitanisaidia. Juu sasa kama nimeiomba na bado niko kwa situation, unajua inaweza fika time unaomba hadi uone ni kaa Mungu hayuko, ni kaa exist. Juu sasa umemuomba, umemuomba, umemuomba akutoe kwa mashida zingine, lakini unaona tu bado uko pale, hakuna kitu amefanya. So like unarudi unaona ni kama hadi ni kama God exist. So mi kwa akili yangu hata mambo ya maombi ati God nini nini haikuwa juu sasa kama nimeomba for all that time na hakuna kitu ina happen, bado tu napitia mateso. Like ulikuwa unapata kila siku naisha tu polepole, anani drain tu polepole, anani drain tu polepole. Like ulikuwa unapata nimekaa tu, unasikia tu ki force kimekuingia na kikikutoka, unajua mwili yako ikitoka kitu unaelewa. Like una feel ni kama spirit yako inakutoka. So like venye niliendelea kukaa pale ikawa ina drainiwa energy polepole, inani drain energy polepole, inani drain energy. Ikafika to the point sasa niko na hapa hakuna haja ya kufight tena. Acha tu nitulie.
Una nguvu sasa.
Yeah. Acha tu nitulie. Kama Mungu alikuwa amepanga hivi, wacha na ikuwe hivyo. So ikawa nakaa hapo, nakaa hapo, hizi vitu hizo zina happen. Akaleta new body fresh. Basi hadi mimi nilikuwa nimeisha nguvu juu sasa nikashindwa huyu mtu ataishi kuua watu hivi hadi lini? Like sasa fresh corpse. Hii unaona ni fresh, hii ndio imetoka kuuliwa hii. Imeletwa. Sasa hata huyo nguvu ya kuscream.
Alikuwa anatoka anakuja nayo mwenyewe.
Yeah.
Like hata sasa Mercy ushazoea, una hiyo nguvu ya kuscream, una scream, una scream nini? Sasa hata ulikuwa unaona ni kama kawaida. Hata alete nini unaona ni kawaida juu sasa ushaona, umejionea, umescream, umelia, umepiga nduru, yani sasa hadi unaona kama ni vitu za kawaida, huoni kama ni kitu ingine big deal. So time nilikaa hapo, mi acha niseme maybe bado ni Mungu alikuwa amekataa na mimi, juu ingekuwa ni kutolewa sacrifice, ningekuwa nilishaisha kitambo.
Ungetolewa kitambo.
So like mi bado nimewekwa hapo, mimi nadrainiwa tu polepole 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 polepole. We Mercy, ilifika time sasa nikaona hata kama nina give up, at least nijaribu mateso nilikuwa napitia hapo. Yaani unaweza ona like, unajua unaweza sema mateso ni ile ati mtu anakupiga, unapata bruises ama kukatwa ama kufanyiwa nini. Like kuna ile mateso yenye hakuumizi lakini unapitia mateso. So like mi niko hapo nadrainiwa polepole, yani una feel tu energy yako, spirit yako inakutoka. Yani kuna venye tu unaweza feel, mi hadi sijui ni explain aje. Unaona tu yani mateso una go through, hapana. Hapana. So venye mi yani nilikaa hapo like sema for a whole month nikipitia tu hizo mateso. Sasa ikafika time sasa walikuja yani waliappear wote.
Si peke yake sasa.
Si peke yake. Sasa wameappear wote venye wako. We, mi sasa hata kama nilikuwa nimeisha nguvu, like sasa nilikuwa naona hapa sasa hii ndio mwisho. Nilikuwa naona sasa hapa ni mwisho na ni mwisho na ni mwisho na hakuna mambo ingine. So like, venye waliappear wote sasa ikawa ni mimi ninatolewa kafara. Wakaanza hapo hizo kuchant hizo maneno zao nini nini, wanachant wanachant wanachant. So mimi nikakuja nikabebwa nikaleiwa hivi katikati yao na nikafunikwa na red cloth, nikafungwa mikono, nikafungwa mdomo, nikafungwa macho. So hakuna kitu naona, mi tu ni masauti ninasikia. So nikawasikia wakichant wakichant wakichant. Sasa huyu ndio achukue kisu anidunge nayo, hiyo damu ispread hapo chini, juu alikuwa ameniweka round hivi, alafu amenizungushia candles. So akaambiwa achukue kisu anidunge, hiyo damu ispread hapo chini. So time alienda kuchukua knife, akienda kunidunga anaona sura yake kwangu. Akienda kunidunga tena anaona sura yake kwangu. So like akauliza mbona akienda kunidunga anaona sura yake kwangu. Huyo akaanza kumwambia hapana, maybe ni force inajaribu kukuzuia, lakini wewe Wewe dunga.
Dunga.
So time alienda kunidunga akaona sura yake, akastuka, akaachilia kisu. Akasema yeye hataweza, juu hakuna venye anaweza nidunga na anaona sura yake. So venye aliachilia kisu kitu, yani hata mimi sijui hiyo strength ama hiyo spirit nitoa wapi, nikasikia tu kinguvu kimeniingia from nowhere. Mimi nikasikia ni kama venye yani unasikia ni kama umerechargika, eh. We, nikasema hapa hii ni kama ni chance ninapewa ya kuishi tena. Na nisipoitumia nitakufa tu nikiona. So like ni ile ujue bado nimefungwa mdomo, nimefungwa mikono, hakuna venye nijitie. So ni ile unajaribu. So ile like nikaanza kuomba kimoyomoyo, naomba tu kimoyomoyo. Sasa umefungwa mdomo, hakuna venye ungeomba. Kimoyomoyo naomba tu mtu tu ama kitu tu toke from nowhere tu inisaidie. Hata siku yani mimi hata sikujua venye nilijaribu kuomba kimoyomoyo kimoyomoyo kimoyomoyo, nikaomba nikaomba nikaomba, nikaenda hivyo nika faint. So venye ni faint, hey, mi sikujua what happened basi. Sikujua what happened. Me the next time nikiamka, I was out. Nilikuwa nje kwa compound, hata sikuwa kwa nyumba.
Kwa compound ya hiyo nyumba?
Yeah, nilikuwa kwa compound nje. So.
Hivi niko kwa compound nje, time niliamka, nikaona hii ndio ilikuwa my chance ya kutoroka kutoka hapo. So venye nilitoka nje hiyo gate, alafu sina nguvu juu yani niko weak. Nikijaribu kukimbia nikitafuta usaidizi, nikang'ang'ana nikafika hadi kwa kanisa ingine ilikuwa around. Kufika hapo nikajaribu kuomba usaidizi huko. So like huyo pastor kuniona akaniita, nikaingia ndani, akaniombea. Akaniambia like wewe ni Mungu alikuwa amekataa na maisha yako. Saa hii hata haungekuwa. So like nikamwambia, nikamuelezea kila kitu nimego through, lakini ile niko na unyonge juu niko weak. Mwili iko weak ile kabisa kabisa. Akaniambia hata hiyo kinamwelezea ni kitu alikuwa shaona. Hata ni kama alikuwa anani expect. So venye nilifika tukaomba, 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 akaniambia kuomba hapa itakusaidia. Juu covenant ilimekiwa kwa ile nyumba, sio hapa. So akaniambia ni lazima turudi huko. Mi pia niko na ile uoga nikiimagine kitu nimego through kwa hiyo nyumba alafu nimetoka, alafu tena mtu anataka kuniambia nirudi.
Urudi. Unaona umeponea.
Naona nimeponea, alafu tena mtu ananiambia nirudi, alafu siko sure hata kama nikirudi nitatoka tena ama nitapata chance ya kutoka tena. Yaani ile nikamwambia hapana, mimi siwezi rudi kwa hiyo nyumba. Nikamwambia mimi siwezi rudi na siwezi rudi na siwezi rudi kabisa. Akaniambia juu covenant ilimekiwa kwa ile nyumba. Hakuna kitu ingine inaweza nisaidia, ni mpaka nirudi kwa ile nyumba. Hiyo covenant ivunjiwe kwa hiyo hiyo nyumba. So like nikawa na hesitation juu pia mimi hiyo uoga, ai hapana, hiyo nguvu sina. Sina ile totally, nikiimagine vitu nimepitia kwa hiyo nyumba, kenye nimeona after nimejua ni yeye aliua mtoto na like blame alikuwa ananiwekea mimi yote, like ndisionekane yeye ako na anything to do with it. So venye at least nilijipea moyo. Acha niseme nilijipea moyo juu sasa nilisema maybe nikikataa kuenda nitaendelea kugo through zile vitu juu kama covenant ijavunjika ni kumaanisha bado kuna venye tu nitaendelea kusuffer. Lakini nikamwambia siwezi rudi hiyo siku. So like nikakaa church hiyo time nilikaa church for 3 days. Lakini bado naona ile spirit tu inanitorment, ile spirit inanitorment, alafu zile souls zinanililia mimi. Like nikaa ni mimi ilikuwa niende nizi set free. So hii time niliona hii hapana, hizi vitu zimenitorment ya kutosha. Like ndo nikaamua hiyo siku turudi kwa hiyo nyumba. So like kutoka kuenda hapo tunapata hakuna nyumba.
Ati hakuna nyumba.
Hakuna nyumba. Like hadi mimi sikuelewa like unaacha nyumba, hii nyumba iko hivi.
Ama ulikosea location?
Sio kukosea location, mimi najua kule nilienda. Nilikuwa najua hiyo location singekosea. Tunaenda tunapata sasa ni uwanja hivi. So kupata ni uwanja like hadi mimi mwenyewe nikashtuka. Pastor akaniambia usishtuke, like ni huyu hataki hiyo covenant ivunjwe. So like ameficha hiyo nyumba. Juu mimi naiona tu na my physical eyes, mimi naona hakuna nyumba, lakini pastor anasema kuna nyumba. Sasa mimi nashindwa, ananiambia kuna nyumba aje na mimi naona uwanja. So akaniambia we have to, yani tunafaa to pray, yani tuombe ile ya kabisa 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 ndio tuweze kuwin hiyo battle. So tukaanza kuomba, tukaomba, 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 bado hakuna kitu inafanyika. Tukaomba, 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 hakuna kitu inafanyika. So time yeye ndiye alianza sasa kuomba, like hadi alianza kuongea tongues zingine hadi sielewi juu mi nilikuwa nashindwa hizi ni nini anasema. So like venye aliomba aliomba aliomba, huyo akaappear. Akaappear, akakuja akaanza kumuuliza ni nini anafanya kwa territory zake, ni nini anataka kwa territory zake. Akamwambia hii si territory yako. And kenye ulimake na huu msichana ndio tumekuja kuivunja imset free. So wakaanza kuomba, wanabishana, kuomba wakibishana, kuomba wakibishana. Sasa mimi nile niko na uoga hadi siombi. Sasa mimi niko like Mi hata sasa niko nimestuka. Nimesimama tu sasa mimi nawaangalia. So like wakaanza kuomba wakibishana, kuomba wakibishana, kuomba wakibishana. Wakaappear wote sasa. Wakaappear wote hadi sasa mkubwa wao. So kuappear hadi mkubwa wao, unajua ni ile wanazuia hiyo covenant isivunjike. So wakaanza kuomba wanabishana, kuomba wakibishana, kuomba, watu wakaomba, watu wakaomba. Mimi nimestuka sasa, nimestuka, nimekaa. Si move, niko tu. Yani nakaa nikaa mtu ako half dead. Wakaomba, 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 wakaomba hadi wakamanage kufanya, pastor akamanage kufanya ile nyumba sasa inaonekana. So after hiyo nyumba kuonekana, sasa ni ile anataka apite tuingie. Ikawa sasa ni shida bado tena kupita. Wakavurutana, wakaomba, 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 wakadisappear. Kudisappear, tukaingia kwa hiyo nyumba. Kuingia kwa hiyo nyumba, pastor akaniambia twende tu direct hadi kwa hiyo room. Hiyo room yenye sasa alikuwa anatolea sacrifice. Tukaenda hadi huko. Tukaanza kuomba. Kumbe zile vitu ile kitu alikuwa ananiambia ni decorations, yani akikuua alikuwa anadunga ako kapin.
Aya.
Akitoa sacrifice anadunga kapin.
Anadunga hapo.
So like hizo pin zote ni watu washatoa kafara.
Ni equal watu.
Hiyo kitu imejaa pins hivi, kumaanisha huyo mtu watu ameua si wachache. So hiyo kitu aliitoa kwa hiyo room juu hiyo ndo sasa ilikuwa ya kuvunja covenant na ndio ya kuachilia zile spirit, zile souls. So like tukaomba, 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 kuomba, yani tuliomba like hadi sasa nikaanza kuona hapana, hii hakuna kitu inasaidia juu hakuna kitu ina change, hakuna kitu ina happen. So time aliomba, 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 akasema stuff yenye inafaa kuvunja covenant ndio haiko. So like mi hadi nilikuwa nisha give up, so mi nimekaa, wao wakiomba waombe, kenye itafanyika ifanyike, juu sasa mi nimechoka. So like akaomba, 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 ikaappear kutoka chini kupanda juu. So venye iliappear kutoka chini ikapanda juu, ikaanguka hapo chini, ika nini hapo juu ya hiyo table, hiyo meza. Mimi na kiherehere yangu nti naenda kuchukua, akaniambia hapana, vitu kama hizi huwezi enda tu kushika. Hizi vitu ni spiritual, huwezi enda tu kuishika physical. So time yenye nilienda kuishika akanikataza, nikaiachilia. Kuiachilia, akaanza prayers, akaomba, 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 akaomba. So ile time anaomba nazo zile soul zinalia, zinaitana, zinataka freedom. Akaomba, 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 huyo jamaa akatokea, akatokea akiwa peke yake. Akaanza kumwambia hawezi kuja kumpigia kwa territory zake, sijui nini nini, hao ni captives wake, hakuna kitu anaweza fanya. Sasa after pastor kuomba, akaomba, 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 huyu jamaa aka disappear na akaachilia ile stuff. Sasa alishindwa nguvu, alidisappear, akaanguka, akaisha nguvu. So kuisha nguvu, venye pastor aliendelea kuomba, aliendelea kuomba, ile kitu ikapasuka na uto tu pin tukaruka, hata mi sikujua penye ziliruka. Yaani nikasikia ni kama kitu kimetolewa tu ndani yangu, like hata sikuelewa ni nini. Nikafeel niko light, hata siwezi kuelezea kitu nilifeel like, yani like naweza kuambia tu mi nilifeel kiweight tu kimeondoka, unaona?
Yeah.
So after tumemaliza maombi na kila ile covenant ikavunjika, tukarudi home. Like nikarudishwa home kwa mom juu bado mwili ilikuwa weak, juu unajua ile spirit ilikuwa inani drain. So iliniacha nikiwa weak. So venye nilipelekwa home kwa mom, mama akaniambia wacha tu tushukuru Mungu juu maybe haungekuwa hapa. So like tukaomba hapo, nikapelekewa maji, nikaoga, nikakuja nikapewa food, nikatulia. So like bado niko in shock, nimekaa najaribu kurewind kenye nime go through.
Yaani vitu nilipitia kwa hiyo relationship, hata heri tu ningeendelea tu kuhustle.
Kufanya kazi kwa hoteli.
Ile hustle, ile hustle yangu tu, at least ni kidogo, lakini uko na amani.
But unajua si ati ulijua. Acha nikwambie vitu zingine hatujui vitu. Unaona kama ungejua huyu msee anaenda kufanya hizo vitu, haungekubali hiyo relationship. Lakini wewe uliona someone mwenye hata hakuwa na haraka ati mudate ama nini. Alianza tu kukuwin pole pole. I think vitu zingine hata labda ni maombi tu inaweza saidia mtu.
Weh, vitu zingine ni maombi, ndio maana hapa nje watu wanafaa waombe. Juu mimi naye mambo ya maombi sikuwa into prayers kabisa. Sikuwahi believe ati kuna kitu, ati kuna mtu ati kaa Mungu, ati naomba nini. Hiyo siku ndo niliona Mungu. Hiyo siku ndo niliamini kweli kuna Mungu. Juu kama si yeye mimi hata singekuwa hapa. Ningekuwa mtu alikufa kitambo kitambo na mambo yake ikasahaulika. We,
Unaweza ambia young ladies nini kulingana na kitu umepitia?
Like, mi naweza ambia tu wasichana pale nje tusikimbilie pesa. Yaani usione mtu ako na pesa ufikirie like ni mtu mzuri. Huwezi jua source ya hiyo pesa ni gani. Like unajua time anakuingiza box ni ile atakuonyesha ni mtu ako clean, ako sawa, atakufanyia kila kitu ndio tu akuwin. Na ile time atakuwin, hapo ndio sasa utakuja kuona madhara.
Ni hivyo.
So like wasikimbilie hiyo mambo ya ati pesa, mtu asikimbilie hiyo pesa ya haraka. Heri ile yenye unajua hii pesa imetoka mahali fulani fulani, lakini ile unapata mtu ako nayo na hata hujui imetoka wapi, mtu asikimbilie. Yeah.
We pole pole, unajua sasa vitu zingine zikikufanyikia una regret, unaona hadi ni kama hakuna mtu real atakuja kwa maisha yako because this is a person mwenye alikuhold mkono akakutoa hadi kwa hii kazi, kulikuwa na at least future inaonekana mahali, but mzee alikuwa anajua intentions zake. Juu sasa from this pregnancy ulipata to even losing this baby, huu mtu alikuwa na intention na anajua anashikilia huu dem ndio amfanyie mwishowe amfanyie hii kitu. Pengine ulikuwa ujipate tu kama ile zile corpses ulikuwa unaona, but God alikuokoa from it, but we thank God. Mi kitu naweza kuencourage ni ati si uliona God mahali alikutoa?
Hey, niliona God.
Endelea kumwamini because were it not for God tunge sahii haungekuwa hapa una tell the story. So shukran sana, sijui kama uko na kitu ingine tukimalizia ya kusema.
Like mi naweza ambia wasichana pale nje, like God is everything. And with God hakuna kitu utalack. Hata ile pesa yako kidogo. God iko tu siku God itafika na atakubless. Wewe endelea tu kubelieve in God na uendelee tu kuwork hard. Usingoje ile kitu ya kukuja ya haraka.
Okay.
Eh.
Sawa sawa. Shukran sana na ubarikiwe. My God, these stories really make me feel each and every story that we listen to here now brings the mirror of the society. The society whereby nobody cares. We are doing anything for the bag nowadays. And now lives are being lost because people are, the quest for riches took a new dimension. We kitambo sana where people don't care anymore. Mtu tu anaona bora naendesha magari kubwa kubwa kwa parking kumejaa, nyumba yangu imejaa, vitu ziko poa, and they just toy with people's lives. Discerning spirit. That is all we need. Be prayerful. Unajua tunapuuza maombi, but without prayer, umesikia even on this conversation, without prayers we are nothing. So that has been the story. Pray. Pray. Bila maombi hata hiyo discerning spirit utatoa wapi? That has been the story. I have been your host MERCY NDARU, doing the most, being inspired by the most. I remember to subscribe and see you in the next video.